Ni hadithi inayosimuliwa masikioni petu kila leo, lakini baadhi tumesoma katika vitabu vya dini kuwa mwanamke alitoka ubavuni mwa mwanaume hapo kale katika uumbaji. Mwanamke toka hapo akapata uthamani wa kuwa chanzo cha ongezeko la binadamu duniani. Hata leo tupo wengi sababu ya uwezo wake wa kuleta kiumbe kipya duniani. Upekee huu unatambulisha uwezo wake wa kulea familia na kuitunza jamii. Lakini swali moja tu linanijia. Je, jamii inamtunza vipi mwanamke huyu? Hapa nikatazama yule ambaye huenda amesahaulika kutokana na adhabu aliyoipata ya kutumikia kifungo. Huyu hata akitoka kifungoni bado huonekana ni mfungwa sababu ya nadharia iliyopo kwenye jamii kuwa alikuwa ni mhalifu. TBC tukafunga safari hadi gereza kuu la wanawake Kingolwira, walipo wanawake wafungwa ambao hapa tunaweza sema wapo shule ya urekebishaji tabia. Tukataka kufahamu yote yanayoendelea hapa kuhusu kuwaandaa wanawake hawa kurudi uraiani wakiwa watu wema. Jambo muhimu ambalo limetusukuma TBC kufika katika gereza hili ni kupata uelewa juu ya dhana potofu kwenye jamii kuwa watu walioko gerezani si watu wema.
Gereza Kuu la Wanawake Kingolwira lina kazi ya kuwapokea wafungwa wanawake na kuwarekebisha. Tunawarekebisha kwa njia mbalimbali ambazo ni tunawapa stadi za kazi, tunawarekebisha, tuna kazi ya kiwanda, ufumaji pamoja na ufugaji. Kama unavyojua sehemu za magereza tunapowapokea kwa mara ya kwanza, wengi wanakuwa na msongo wa mawazo kwa sababu shughuli walizokuwa wanazifanya huko nje ni tofauti na hapa gerezani. Kwa hiyo wanapofika hapa gerezani tuna kazi kubwa ya kukaa nao na kuwafanyia ile counseling na kuwatoa hofu kama mko mikononi salama. Hapa mtapata shughuli mbalimbali ambazo zitawasaidia katika maisha yenu mara mmalizapo vifungo vyenu. Kwa hiyo tunawatoa hofu kabisa. Kwanza tunapowapokea tunafanya mahojiano nao. Wewe huko uraiani ulikuwa unafanya shughuli gani? Mwingine atasema mimi nilikuwa kilimo, mwingine ufugaji, mwingine nini, lakini kuna mwingine ambaye alikuwa hafanyi shughuli yoyote. Kwa hiyo baada ya kukaa nao, kuangalia, sisi wenyewe tunajua kabisa huyu tukimpeleka kwenye ushonaji atashona, huyu tukimpeleka kwenye kilimo atafanya, tukimpeleka kwenye bustani atafanya. Kwa hiyo baada ya hapo tukipata huo mchanganuo basi tunaanza kuwafundisha na baadaye wote wanakopu, wanafanya shughuli vizuri tu. Tuna watu tofauti ambao ni ujuzi kabisa. Tuna watu wenye degree za kilimo, tuna watu wenye degree za mapishi, kuna watu wenye degree za ualimu. Kwa hiyo tunawapeleka watu ambao tayari wana elimu kabisa, professional kabisa. Sisi gereza kama gereza pia tuna zahanati yetu ambayo tuna daktari wetu ambaye ni daktari kabisa. Kwa hiyo kama tutapata ni mrekebishwa mjamzito au mwenye mtoto, ataanza na daktari wetu. Then kama atakuwa anahitaji msaada zaidi tunampeleka hospitali ya mkoa wa Morogoro ya rufaa kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini vingine hivyo vyote anavipata. Huduma zote zile za msingi za mama mjamzito pamoja na mtoto vyote wanapata.
Shughuli zangu ninazozifanya hapa ni kusimamia wafungwa au wahalifu au wanafunzi kujifunza kazi mbalimbali za ufugaji. Sisi huwa tunafuga bata, sungura na kuku. Na kuku mara nyingi huwa tunaendana na kama sasa hivi tunafuga kuku broiler. Lakini toka huko nyuma tulikuwa tunafuga kuku wa mayai, kuku wa kienyeji. Tuna masomo mengi tunawafundisha kama vyakula vya kuku, jinsi ya kuchanganya na jinsi ya kulisha kuku.
na jinsi ya kuwatunza na dawa. Kuna wengine hawajui hata kusoma, lakini dawa wanazijua. Wanajua dawa zote kwamba kuku akiwa hali hii lazima awe hivi, sungura akiwa hali hii lazima awe hivi. Wakati mwingine wao ndo wanajua kwamba meja hapa pako hivi. Tunashirikiana kwa kuwafundisha, tunawafundisha ili waweze kuwa watu wazuri, wakitoka huko nje wajitambue na wajijue kama wao ni wamama wa familia, waweze kutunza familia zao kwa ajili ya mifugo. Maana kuna mwingine anaweza akawa anafuga bata, mwingine akawa amependa kufuga kuku, mwingine akawa amependa kufuga sungura. Kwa hiyo wakitoka huko nje, wengine kuna matokeo mazuri ambayo tunayaona kwamba huwa wanafuga kuendana na hali zao jinsi walivyo huko vijijini, wengine mjini. Mara nyingi huwa tunauza sungura, tunauza bata kwa wananchi wetu, tunauza kuku. Kwa hiyo wao wanajua kabisa kwamba sasa hivi hapa pana kuku au pana bata au pana sungura, kwa hiyo wanakuja kununua. Mimi naiambia jamii kwamba wafungwa wanapoingia gerezani, wengi wanakuwa wameshakata tamaa, wameathirika kisaikolojia kutokana na matatizo waliyopata. Lakini wakifika sehemu hii hapa, huwa tunawabadilisha, wanakuwa ni wazuri, hata wakitoka wanaendana na jamii zao huko nje.
Hiki ni kiwanda kinachojishughulisha na ufundi wa ushonaji, ufumaji pamoja na kudarizi na kazi za mikono. Warekebishwaji tunawaletea sisi, tunawachukulia kama wateja wetu. Baada ya jeshi la magereza kubaini wahalifu wengi wanaofungwa magerezani wanakuwa wanakosa kazi za kufanya, ndipo jeshi la magereza lilianzisha kiwanda hiki cha ushonaji kwa ajili ya wanawake walioko magerezani. Na kama tunavyojua hili ni gereza mama, gereza kuu la wanawake liko hapa gereza wanawake Kingolwira. Kwa hiyo sisi tumeajiriwa kama walimu, kazi yetu kubwa ni kuwapa ujuzi hawa wateja wetu. Tunawafundisha kazi mbalimbali za mikono ikiwemo ufumaji, ushonaji na kutengeneza makapeti, vikapu na vikoi. Wako vizuri, wanaelewa na wanashona vizuri na wanaipenda kazi yao. Kama mnavyoona kazi zote hizi tumefanya nao pamoja. Kama mnavyoona wao pia ni mafundi wanashona vizuri, kwa sababu wamekuja hapa wakiwa hawajui kitu chochote. Tumewafundisha. Kitendo cha kumfundisha mtu akajua, akasimama, akatengeneza yeye kama yeye, ina maana anashiriki vizuri. Changamoto zipo ndogo ndogo, unakuta wengine ni wazito kuelewa, lakini sio za kukera. Bidhaa zetu kwa asilimia kubwa huwa tunaziuza kwenye maonyesho ya Sabasaba na Nane Nane, ila kwa wateja wowote tunawakaribisha. Kama tunavyoona jiografia ya kiwanda chetu haikuzingatiwa masoko, kwa sababu hapo mwanzo kiwanda kililenga kuwapatia stadi wafungwa, lakini kwa hivi sasa baada ya magereza kuwa ni magereza ya kujilisha, kwa hiyo kiwanda chetu kimeingia kwenye biashara. Lengo ni kupata pesa kwa ajili ya kujilisha na ziada kuiweka. Tunawakaribisha watu wote wasiogope. Watu wakisikia magereza wanapata hofu, wanafikiri kila mtu akija atafungwa. Walioko huku ni wahalifu tu, na mpaka mtu akiletwa huku ni process nyingi zimepita. Tunawakaribisha watu wote wenye mashule, mashule ya binafsi, mashule ya serikali. Tunashona uniform za aina mbalimbali, tunashona nguo za kiraia, vitenge. Wito wangu iwapokee kwa mtazamo chanya, kwa sababu mfungwa akija hapa lengo ni kumrekebisha. Kumrekebisha hatumtumii kama punda kama nini, tunamfundisha kwamba kile alichokuwa anakifanya sio kitu sahihi, na anaweza akafanya shughuli zake kwa jasho lake. Hivi vyote anavyovifanya hapa ni kama tu njia ya kujifunza, ili akitoka huko akavifanye yeye mwenyewe. Na ndio maana tunaanzia kwa mtu ambaye hana hata mtaji wa shilingi, ana uwezo wa kuanza kufanya. Kwa mfano akaokota, kama ulivyoona pale kuna visalfeti, yani ni njia duni sana. Mtu kawatumia unga wake umeisha, atatumia kile kisalfeti kuanza kushona carpet. Atakuja atapata mashine, kuna hadi sindano za mkono utafuma mashuka. Kwa hiyo tunawafundisha vizuri, na wakitoka huko nje Tunaomba waanze upya, wawatazame kwa mtazamo mwingine, sio ule walioleta huku, kwa sababu huku wamekuja kujifunza na kurekebika.
Katika gereza letu tuna shughuli za shamba ambazo tunawafundisha warekebishwa wetu shughuli za kilimo. Kwa hapa tuko kwenye shamba la mahindi ambayo tumepanda, na mahindi haya tumepanda kwenye shamba letu ni la eka 4 ukubwa wake. Tumeshapanda na tumeshafanya palizi la kwanza. Warekebishwa hawa tunashirikiana nao kwa kazi hizi na kuwafundisha katika kuwarekebisha kwenye kulima na kupanda hizi mbegu za mahindi na pia kwenye kupalilia na hata kwenye kupulizia dawa. Tunaposhirikiana nao hivi vitu, mazao yote ambayo tunayavuna ni wao sehemu ya wao kupata chakula, na hasa katika sera yetu ya sasa hivi ya kujitosheleza kwa chakula. Kuna baadhi ya wafungwa wengine au warekebishwa wetu wametokea maeneo ya shamba ambayo wanajua kabisa kilimo, kwa hiyo wanashiriki moja kwa moja kwa njia moja kukufata kiongozi kukwambia kwamba meja, hii sehemu hili hindi limeliwa na wadudu na linatakiwa tufanye hivi. Wanatoa na ushauri pia. Warekebishwa wetu kwa kweli, kwanza wanapopokelewa kuja gerezani, wengi wanakuwa kwenye hali ambayo ya kukata tamaa, lakini sisi tunapowapokea tunawaelimisha na kuwafundisha na kuwatia moyo, kwa sababu ni sehemu yetu pia ya kazi. Kwa hiyo tunahakikisha wanapotoka kwa kweli wanakuwa ni raia wema, na tunawashauri raia wanapowapokea wajue wamebadilika kitabia na hata kifikra, na wanatoka hapa wakiwa wanajua kazi za mikono ambazo zinaweza kuwaletea kipato katika maisha yao.
Huduma tunazozitoa ni sawa na huduma nyingine ambazo zinatolewa hospitali nyingine za uraiani, na wanapata haki sawa za matibabu sana watu wa uraiani wengine, ikiwepo matibabu na vitu vingine. Utaratibu wa wafungwa kupata huduma hapa, mfungwa pindi anapofunguliwa asubuhi, kama anaumwa, anamwambia meja husika au askari husika wa zamu. Akimwambia askari husika wa zamu, atakuja eneo ambalo ni zahanati kwa ajili ya matibabu. Akipata matibabu pale, kama anaweza kwenda kazini, anaweza kwenda, kama hana uwezo, kuna sehemu ya kuwapumzisha. Tatizo likiwa kubwa zaidi, tunampeleka hospitali ya mkoa ambayo ni hospitali ya rufaa. Huduma ambazo zinatolewa ni sawa tu na mama mwingine aliyopo uraiani, kuwa akifika mahali hapa atapelekwa kliniki, kwa sababu tuna kituo cha afya hapa kwetu, na ni kituo cha afya kiko complex yetu ambayo ni kituo cha afya Mtego wa Simba. Pale ataanzishiwa kliniki na chanjo nyingine sawa na mwanamke mwingine aliyopo uraiani. Akiwa mjamzito atafika mahali hapa. Akifika mahali hapa ambapo ni zahanati, tutamcheki kwa sababu na mimi nina baadhi ya vipimo vya ujauzito. Nikimpima, nikibaini kwa kweli labda ni miezi husika ambayo anatakiwa aende kliniki, nitampeleka kliniki. Wanapojifungua wale watoto wanahudumiwa sana, watoto wengine wanapewa lishe sawa na watoto wengine, kuna special diet ambao wanapewa watoto na chanjo nyingine.
Wanawake walioko nje, tunaomba warekebishwa hawa wanapotoka na wanapokuwa wamemaliza vifungo vyao, muwapokee kama raia wa kawaida na binadamu wa kawaida, na kwamba wametoka kwenye mafunzo ambayo yanaweza kuwafanya wakawa wazuri na wabunifu na kuongeza kipato katika familia zao.
Wito wangu ni kwamba sisi tunawafundisha, yani wanapata mabadiliko, wanabadilika, wanakuwa ni watu wazuri zaidi, na wengine wanakuwa ndo walimu huko mtaani, kwamba jamani, msifanye hiki kwa sababu mimi nilifanya hiki nikaenda mahali fulani, na nyie msifanye hiki msije mkaingia kule. Wanakuwa ndo walimu.
Niwaambie jamii iliyotuzunguka, hawa mama wameikosea jamii, wameletwa sehemu ya magereza. Tumekaa nao, kazi yetu kubwa ya msingi kama sisi watu wa magereza ni kumrekebisha, na wanatoka kabisa wakiwa wamerekebika. Kwa hiyo tunawaomba kabisa jamii wawapokee kwa furaha, wawapokee kwa furaha, wasiwatenge wala wasiwanyanyapae, kwa sababu wanapotoka tayari wanaenda kufanya shughuli za kijamii ambazo zinaweza zikaongezea uchumi wetu mkubwa tu. Kwa hiyo tunaomba kabisa wasiwatenge, waone kabisa ni raia wema, na wameshakuwa, na kuhakikishia ndugu mtangazaji, kama wameshakuwa wema kweli, Hawawezi kurudia tena makosa yao walioyafanya.
Wito wangu wawapokee wanawake ambao wametoka kwenye gereza la magereza au magereza mengine kwenye kujifunza, wawapokee ili wapate ambacho wamekipata, kwa sababu tulipoingia huku ndani tumeona baadhi ya wanawake wamejifunza kushona, wanajifunza kupika, wanajifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo wakitoka huku kama hawana mtaji, wawapatie mtaji ili wasirudi kwenye ule uhalifu, ili wafanye kitu ambacho wamejifunza. Huo ndio wito wangu mkubwa.